Mtazamaji wa Kilimo Almasi, leo nimeingia nchini Tanzania, mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze. Hapa ni eneo ambalo panafugwa mifugo wengi tu, takriban mbuzi 5,000 hivi pamoja na kondoo. Ng'ombe wakiwa ni 200 naelekea 300 kwa sasa naarifiwa, manake kuna wengine ambao wameingia tayari. Na shughuli ambayo inafanyika hapa inafanywa na shirika la Union Meat Group, na kazi yao kuwa haswa ni kuchinja, wanakuza mifugo wakishaletwa pamoja na washirika ambao wanashirikiana nao kutoka sehemu mbalimbali. Wakishawaleta hapa, wanakuza, wanaweka vizuri, kisha wanawachinja na kuwapeleka katika mataifa ya kigeni ambako wanapata soko kubwa sana, soko la nyama. Lakini kuu zaidi ni kusisitiza kwamba hawa wanachinja halal, yani ndugu zangu Waislamu wanaelewa kwamba halal ina maana gani, na hiyo ndo kazi ambayo wanafanya hapa katika Union Meat Group. Na kazi yangu leo ambayo imenileta hapa ni kufahamu kwa kina zaidi, je, ni mambo yapi, ni njia zipi ambazo wanatumia mbinu za kufuga hawa mifugo kuanzia wanapofika hapa hadi kiwango cha kuwachinja na kuwasafirisha, inafanyika namna gani? Na hakika hata mtazamaji nataka kujua ni vipi ambavyo wanafanya hivyo. Basi nitaingia huku nipate na mbuzi wengi. Mimi napenda mbuzi na kilimo, hasa kondoo. Naona hapa siku nyingi sana sijafuga kondoo, lakini natazamia kufanya hivyo. Kwa sasa niruhusu niingie, tembea nami mtazamaji, nikuoneshe kuanzia hapa hadi mwisho, manake ni sehemu kubwa sana ambayo na uhakika kwamba muda si mrefu tutakuwa tunamalizia. Karibu. Naitwa Nicholas Wambua. Kaka, hujambo?
Jambo. Karibu sana.
Asante sana. Naona kweli hapo unafanya kazi nzuri sana.
Karibu sana.
Hebu kwanza anza kwa kutueleza majina yetu nani, kisha tueleze, manake naarifiwa kwamba mifugo takriban mbuzi 5,000 hivi na ng'ombe 500. Nieleze mnafanyaje hapa?
Kwa majina anaitwa Alex Mwepelwa, mkazi wa eneo hili.
Naam.
Tupo tunapatikana sisi hapa kijiji cha Vigwaza, wilaya ya Chalinze, mkoa wa Pwani. Ndio tunajishughulisha na ufugaji wa, kama tunavyoona wanyama wetu, tuna mbuzi, tuna kondoo na tuna ng'ombe pia.
Naam.
Yeah.
Nimefunga safari kutoka Kenya, safari ndefu sana manake naambiwa kwamba mnafanya mambo ya maana sana hapa. Hebu nieleze inakuwaje kwamba naona kuna vijisehemu sehemu mbuzi wapo hapa, kuna wengine wako kule, mbuzi ina tofauti, mnachagua namna gani?
Ununuzi wetu sisi tunawachagua kulingana na kwanza ubora wao, alafu pia na tunaangalia uzito. Tukienda huko sokoni kwenda kununua, tunaangalia uzito na ubora wa hii mbegu tunaihitaji sisi. Kwa mfano kama hapa tuliposimama, hii ni mbegu ambayo tumeitoa kwa nchi jirani ya wenzetu wa Kenya. Hawa ni jamii ya mbuzi aina ya Gala na tunao aina ya Savana wapo hapa. Kwa hiyo hii ni mbegu ambayo tumeipenda na iko vizuri.
Madhumuni yenu na nia yenu kufuga hawa mifugo ama kuwaleta hapa ni nini haswa?
Madhumuni yetu makubwa ni kwa ajili ya kuwanenepesha ili waweze kuwa na nyama iliyonona, nyama bora ambayo itakuwa inatangaza kwanza kampuni yetu vizuri huko tunakwenda kuwauzia, na pia kujitanua kisoko na kiushindani zaidi, kwa sababu sisi tunataka, kila mtu anapenda kula kitu kilicho nona, kilicho bora kabisa. Kwa hiyo sisi ndio tunajikita katika vigezo hivyo.
Hebu nieleze inakuwaje, kwa nini mnawagawanya katika sehemu mbalimbali? Hebu tuanze hapa.
Okay.
Hawa ni mbuzi gani na kondoo?
Okay. Hawa ni aina ya, tumeweka aina mbili hapa, tuna aina ya Gala na Savana. Hawa ni mbegu hii tumeitoa Kenya. Kwa hiyo hapa tumewaweka humu, tunaweka hivi kulingana na hii mbegu sisi kwanza tunaihitaji kwa sababu inatoa nyama nyingi, alafu na wao wenyewe wanaonekana kwa ubora zaidi. Tunawapenda, tunapenda, yani hii mbegu ni nzuri.
Kama hawa wadogo hivi wanachukua muda gani ili kukomaa kwa ajili ya kuchinja? Ni kazito kwa.
Hapa tukikaa naye kwa muda wa siku 40 mpaka 60 anaweza kuwa ameshafika zile kilo ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kwenda kuchinjwa.
Naam.
Ndio.
Kuna sababu nyingine pengine ya kuwagawanya hawa mbuzi na kondoo katika sehemu mbalimbali pengine?
Ndio sababu ipo. Tuna sababu ya kwanza ni kule pindi wanapotoka, tunapotoka kuwanunua, kwa sababu wanakuja na uzito tofauti tofauti. Wakishafika kutoka huko tulikonunua, tuna sehemu ya kuwapokelea. Kwa ile sehemu tunawaweka kwanza karantini kwa muda wa siku 7 kwa ajili ya kupima matatizo mbalimbali, kuwapa chanjo, yes, kuwafanyia ile process ya josho, wenzetu wanaita dipping. Yeah. Kwa hiyo pale sasa na pale process za kuwaweka hizi ear tags, Tunazifanyia pale. Tunaweka ear tags kulingana na huyu mnyama ili tuweze kumtambua akifika pale, kwa sababu tunaanza na kumpima. Kwa hiyo unavyompima tayari ana ear tags, ni rahisi wewe kumjua kwamba huyu mnyama amefika akiwa na uzito kiasi gani.
Na hiyo tags ni kama hii.
Yes, ear tags ndo kama hizi. Yeah, huyu mnyama amefika akiwa na uzito gani, alafu baada ya kukaa naye tunaanza kumfanyia traceability baada ya labda wiki moja, wiki mbili, unamwangalia je, anakuwa, yes, kulingana na vile vyakula tunavyompatia. Yes, kwa hiyo baada ya muda fulani tunawasiliana na wenzetu wa kule kiwandani abattoir, wale tunampeleka kule. Kwa hiyo hata process ya kumpeleka kule ni lazima apite pale kwenye mzani, tujue huyu mnyama ameongezeka kiasi gani toka alivyonunuliwa tarehe fulani, tumempokea akiwa na uzito fulani mpaka tunamtoa hapa kwetu lunch, tunampeleka kiwandani kwa ajili ya kwenda kuchinjwa, ana uzito kiasi gani. Na hiyo inatusaidia sisi kuangalia hata ubora wa chakula tunachowalisha, je, kinakuwa kina tija? Yes, au kinakuwa hakina nani. Lakini mwisho wa siku sisi tunachokijua ni kwamba chakula chetu na hata mifugo yetu inavyoonekana, chakula chetu ni kizuri.
Mnahakikishaje kwamba wale au nyama ambao mnasafirisha kwenda nje kwamba ni ya kiwango cha hali ya juu kuanzia hapo wanapofika sasa?
Tuna madaktari yes, hata hapa penye tuna vets ambao wanahusika na kuangalia, kwa sababu unakuta huyu mnyama ili uweze kumjua vizuri lazima upate historical yake, background yote kwa pamoja. Kwa hiyo hata unavomtoa kumpeleka machinjioni lazima utakuwa na majibu yote kwamba huyu mnyama hana shida yoyote, kwa sababu atatoka hapa na kule machinjioni kuna madaktari pia ambao wanaikagua ile nyama kwamba hii nyama ipo na standards, zile international standards ambazo hata tukifika huko kwenye masoko ya wenzetu ni rahisi kujua okay, labda tuna changamoto, lakini kiukweli nyama yetu ipo vizuri kabisa na inafaa kwa matumizi ya mwanadamu. Yes.
Lakini vile vile kuna kitu ambacho ningependa watu wengi wajui. Unajua hao mbuzi wenu na kuna wamenona sana. Mnatumia kemikali zipi?
Hapana, hatutumii kemikali yoyote. Hii ni tunasema ni kitu natural.
Una uhakika?
Ndio, nina uhakika 100%. Yes. Tuna uhakika wa 100%, hakuna kemikali yoyote inayotumika kwa ajili ya kuwakuza hawa wanyama. Ni kama tu mazingira nilivyokuelekeza kwamba tunawapa chakula, na kwa kawaida sisi hapa tunawatoa, yani kuwapeleka malishoni, kwa sababu eneo letu ni kubwa na ni hapa hapa, si kwamba wanaenda labda mbali, hapana.
Ekari ngapi?
Tuna ekari wastani ekari 3,000, yes, ya ili eneo letu. Kwa hiyo tunachokifanya hapa saa 12 alfajiri hawa wanyama huwa wanatolewa, wanaenda wanapata umo maeneo jirani ya hapa eneo letu, wanapata chakula. Zeni saa 2, saa 3, saa 4 wanarudishwa, kwa sababu hii eneo tulilopo lina hali ya joto kubwa sana. Kwa hiyo mida hiyo lazima warudi kwa ajili ya kuja kupata utulivu kidogo hapa, wanapata kivuli. Zeni by saa 10, saa 11 alfajiri tena tunawatoa, saa 11 jioni tunawatoa kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Saa 12 watarudi, zeni watakuja kukutana na hizo nilizokuambia pumba ya mahindi pamoja na mashudu ya alizeti ambacho kimeshachanganywa, wanapata huo mlo. Basi hiyo inakuwa kwa siku hiyo imeshamalizika. Ndio maana unakuta siri ya mafanikio hao mbuzi wanakuwa wakubwa namna hii.
Kwa hivyo Alex, manake na mimi pia ni mfugaji.
Ndio.
Na kule kwetu nyumbani kunaitwa Machakos.
Ndio.
Ninafuga tumbuzi tuwili tutatu hivi. Sasa ningependa kuuliza hili swali, mimi kama mfugaji pia naweza leta mbuzi wangu au mna mikataba na wakulima ambao bila shaka wanawaletea hawa mbuzi hapa na ng'ombe pengine, ama hata mimi wiki ijayo nifanye mambo?
Ndio, tuna mikataba na wakulima wetu wa kutoka sehemu mbalimbali.
Kwa hivyo mimi sizileta tu hivyo.
Unaweza kuleta, lakini tutaangalia vile vigezo na masharti vya wanyama wetu ambao tunawahitaji.
Naam.
Yes. Kwanza kigezo cha kwanza, si wanyama wetu wanapokuja hapa lazima wawe na vigezo. Kigezo cha kwanza lazima wasiwe na uzito usiopungua kilo 18 kwenda juu. Ehe. Alafu wanyama wetu wanaoletwa hapa lazima awe na umri angalau unawazia miezi mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu. Hao ndio tunawapokea sisi. Ndio. Na tunatoa maeneo mbalimbali, wakulima mbalimbali kutoka mikoa. Tunapata mifugo kutoka mkoa wa Tanga, tunatoa mkoa wa Arusha.
Yes, tunatoa mkoa wa Singida, hiyo au wanyama wote ndo tunawapata hapa. Tunawachukua maeneo hayo ndo wanafika hapa. Yeah, yes, yeah.
Naona kuna mwenzako huko yaitwa nani?
Ndio. Yule anaitwa ni daktari wa mifugo, yeye anaitwa Mr. Cosmas. Yes, naye atawapa ABC ambazo anazifahamu kulingana na uelewa wake. Yeah, karibu sana.
Si tumtembelee basi.
Tumtembelee, karibu.
Wameshiba kweli. Kaka.
Wameshiba kweli kweli.
Kwa hivyo tuseme hapo umekuwa kwa muda gani?
Mimi hapa nipo takribani miaka miwili. Ndio, takribani miaka miwili, na nimekwisha pata kweli uzoefu wa kutosha. Yeah.
Ni kazi ambayo unaifurahia?
Ni kazi naifurahia, ipo ndani ya moyo wangu na nafanya kwa vile kitu moyo unapenda, kwa hiyo unakuwa happy, ya unajisikia raha. Mimi napenda sana kuwa na wanyama namna hii.
Naam.
Ndio.
Kwa hivyo tuone daktari naye anasemaje kuhusiana na upande huu wa pili.
Sasa karibu sana.
Asante. Unaweza fungua sitoke. Daktari Cosmas, mambo vipi?
Salama ndugu yangu, heri bana, tunamshukuru Mungu.
Nakuona uko sawa kweli. Ehe.
Karibu sana.
Asante.
Ndiyo.
Nacho hichi kitengo ni cha mbuzi wako.
Ya, hiki pia ni kitengo cha mbuzi na kondoo kama unavyowaona. Ya, tuko na kondoo na mbuzi wa aina mbalimbali. Mfano tuna kondoo hapa aina ya Dorpers, tuko nao pia hapa. Tumekuja nao, tumewanunua kwa ajili ya kuja kufanya ile cross breed. Tuko pia na kondoo aina ya Blackhead Persian ambao hao ukishawafanyia ile cross breed kati ya Dorpers na Blackhead Persian unapata cross breed ambao ni nzuri kwa ajili ya nyama. Sisi lengo letu ni kuhakikisha kunakuwa na tunatoa product nzuri, lakini pia na sio tu nzuri, lakini pia safe for human consumption. Kwa kitu tunachokifanya ni kwamba ili upate nyama iliyo bora unatakiwa kuzingatia vitu vitatu. Management ya kwanza inatakiwa ifanyike shambani, ambako ndo huku shambani ndo penyewe hapa utawafanyia wanyama wetu deworming, kucontrol ile minyoo, utafanya vaccination, lazima ufanye dipping, kuwaogesha ili kucontrol ile external parasite. Lakini pia wakati wa kuwasafirisha lazima tuhakikishe huyu mnyama hajatoka kwenye matibabu. Kwa hiyo tunapeleka wanyama ambao hawajatibiwa labda ndani ya wiki nzima, ndio tunahakikisha wanaenda. Akishaingia mbuzi mle silage na ng'ombe wale ambao tutaenda kuwaslaughter, tunahakikisha wale ng'ombe au mbuzi wasipewe chakula chochote, bali wapewe tu maji. Hiyo huwa tunafanya ili kuavoid ile gut contamination ndani mwao na kupelekea ile kunakuwa na ile urahisi wakati wa uchunaji, sawa, ili kuepusha kuharibu labda ngozi, maana ngozi nao pia ni byproduct ambayo tunahitaji, sawa. Lakini pale tunahakikisha pia napo akishafikwa pale, sawa, kusiwe na overcrowding, ule wasirundikane sana na kupelekea stresses ambayo inaweza ikawapelekea ku lose weight, sawa. Lakini kule kiwandani pia tuna watu ambao wanahusika na kitu inaitwa HACCP, Hazard Analysis and Critical Control Point, kuhakikisha ile chakula inayopatikana pale au product inayopatikana pale inatoka ikiwa safi na salama.
Sasa daktari, ningependa unifanyie favor kidogo tu ambalo ningependa unisaidie.
Ndio. Ndio.
Unajua hii kazi ya utangazaji si rahisi.
Ndio.
Kwa hivyo ningependa uangalie ile kamera na waambie watazamaji wetu kwamba tunakwenda kwenye mapumziko mafupi tu. Kilimo Almasi inarudi katika muda usio mrefu.
Okay, tunakwenda kwa mapumziko mafupi na Kilimo Almasi chini ya Nicholas Wambura itarudi soon.
Ninaitwa Edward Paul kutoka Union Meat Group. Kwa kujibu swali lako la kwanza, kondoo tulionao hapa ni kondoo 400 na ng'ombe tulionao ni 300. Na umeuliza swali kwamba kwa nini wa nchi gani wanapenda sana nyama ya kondoo.
Nchi wanazopenda nyama za kondoo ni nchi za Uarabuni na GCC countries, na ndo masoko yetu ambayo tunalenga kwa sasa. Primary, masoko yetu ya kwanza. Tunaongelea Saudi Arabia, tunaongelea Dubai, tunaongelea Kuwait, tunaongelea Bahrain, tunaongelea Oman. Tunalenga hiyo, na hiyo ndo wanapenda sana nyama ya kondoo na nyama ya mbuzi.
Na tuko katika sehemu moja kule ambako tumeona sehemu ambayo inakuwa wanyama walio na magonjwa.
Yes.
Hebu tueleze inakuwaje wakati mnyama anapata ugonjwa, process ya kumpeleka katika sehemu hiyo ambayo ni quarantine mpaka atibiwe, amalize, pengine atoke au afe, inakuwaje?
Okay, naomba nianzie mwanzo kabla hajafika kwenye sick pan. Kitu cha kwanza, mnyama anapoingia hapa, tuna eneo kule juu, ni quarantine. Atakaa pale kwa siku 7. Lengo ni kumobserve kwa sababu wanyama wametoka sehemu nyingi tofauti tofauti na wanakuja katika makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo ukileta ukawachanganya sehemu moja, kuna wanyama wanaweza kuwa wametoka sehemu fulani na ugonjwa fulani na wametoka sehemu fulani na ugonjwa fulani wakapeana ugonjwa. Kwa kabla wafike huku kwenye first quarter, tuna first quarter na kule tuna second quarter. Kabla wafike hapa waingie ndani, watakaa quarantine ya siku 7 kwa kuobserve kuna ugonjwa gani ambao unaweza kutokea. Na katika hizo siku 7, kutokana na mazingira waliotokea, let's say wametoka mikoa tofauti tofauti, tunaelewa kwamba mikoa tofauti tofauti, mikoa let's say mkoa fulani probability wana magonjwa fulani. Kwa katika hizo siku 7 tuna treat kwanza antibiotic, let's CCPP, Clostridium, deworming, tunawafanyia process hizo tukiwa tuna observe ndani ya siku 7. Baada ya hapo wanakuja kuingia kwenye mabanda sasa. Now tukitoka quarantine, process ambayo tunafanya every week ni induction. Induction pale dipping. Kwa hiyo katika induction kuna vaccination, kuna treatment pia na kuna dipping yenyewe. Mnyama anaingia, anadipiwa, lengo ni kutoa external parasite. Vaccination pia tunatibu magonjwa kama CCPP, magonjwa ya mapafu ambao katika maeneo haya magonjwa ndio yanatusumbua sana. Kwa hiyo akitoka pale wanakuwa wanakaa hapa. Ila katika wanyama wakiwa hapa katika mabanda kunakuwa na system ya vet, kwa anakuwa kila mara anafanya random check kwa observe wagonjwa asubuhi, mchana na jioni, ambao mnyama yote akionekana hayuko sawa, basi moja kwa moja ataenda kwenye banda la wagonjwa. Katika banda la wagonjwa basi kunakuwa na 24 hours surveillance kuangalia mnyama anaendeleaje na treatment yote inaweza kufanyika kumsaidia. Na kama tukiona ana hali mbaya sana hatuwezi kumuokoa, basi emergency slaughter inafanyika immediately ili tu save hiyo loss.
Mimi kwa ufahamu wangu ni kwamba mbuzi, kondoo mara nyingi wanafaa kuwa wanaishi mahali ambapo ni raised. Najua kwamba pengine huenda kuna mpango, lakini nyinyi kama mlivyo kwa sasa eneo hili na katika jengo hili na majengo yaliyopo ambao mnahifadhi mbuzi na kondoo, je, kuna mpango pengine kuwapandisha huku juu ama atasalia hapa chini?
Okay. Kwa sasa tumeweka hivi kama temporary, na kama unaona hizi fence tumeweka temporary. Lengo kuu ni wakae juu. So kuna floor ambayo itakuja ndani ya siku chache zijazo, watakuwa wanakaa juu ya floor. Lengo ni wanapokaa juu ya floor, kama kuna ugonjwa wote upo, maanake huyo mbuzi au huyo kondoo anapokunya, anapokojoa, unashuka chini. So inaturahisishia sisi kufanya usafi wa kinyesi chote kinachokuwa huko na kupuliza dawa, kutoa ugonjwa ambao unaweza kuwa unasababishwa kutokana na kinyesi kuwa hapa. Kwa hiyo unavyoona haya mabanda yetu, ukiongea in terms of capacity, tunategemea minimum capacity kwa sababu tuna second quarter, tuna first quarter na kuna second quarter. Tuchukue minimum wanyama 80,000 kwa kuanzia. Kwa hiyo wanyama watakaa hapa tu kwa ajili ya temporary, ila baada ya siku chache zijazo ukirudi tena utakuta wako juu. Umeona record keeping kwa eneo kama hili, na pia tuna nikigusia kitu pia, hawa wanyama tunategemea sisi wenyewe tulime majani sisi wenyewe. Kwa hiyo hapo pia tuna mashine, tuna trekta mbili, tuna excavator, tuna backhoe, tunategemea pia kuwa na bulldozer. Kwa hiyo record keeping pia tukiongea katika in terms of maintenance tu za hizi mashine peke yake na fuel consumption, inakusaidia kwamba ujue okay, huu mwezi nimetumia mafuta kiasi fulani, huu mwezi nimetumia dawa za kiasi fulani, huu mwezi nimetumia umeme kiasi fulani, huu mwezi nimetumia maji kiasi fulani. Wapi nimekosea, wapi nimezidisha, wapi nirekebishe mwezi ujao. Inakusaidia kutengeneza efficiency. Na ukiweza kulower hizo cost, basi kama sisi kama Union Meat Group tunaweza kusurvive. Na tukiweza kusurvive, hata pia supplier ambaye anategemea kuleta wanyama atakuwa na uhakika wa kupata soko, kwa sababu sisi pia tumesurvive kwenye business for a very long time.
Miaka mingapi sasa?
Kwa sasa tunatoka tuanze, tuna miaka 2. Tunaanza mwaka 2021. 2022, sorry. Tunaanza 2022.
Juzi kwanza kataa kuniulia, alimpanda akaenda chini.
Kwa hivyo mifugo ina ngapi na ni wangapi hapa?
Kwa sasa tuna ng'ombe 300 na tuna breed za aina tatu. Breed ya kwanza ni tuna local breed, Hawa wa kawaida kama huyo umemshika, tuna Boran yule pale, na tuna cross ya Brahman na Boran huyo hapo. Lakini tunajitahidi kupush sana kuchukua breed ya Boran kwa sababu nyama yake ni nzuri sana na kwa export ni nyama ambayo ni very premium quality meat. Yes.
Demand yake ipo juu sana.
Demand yake iko juu sana na ni nyama ambayo ni nzuri. Hata wewe naamini ukiila utaipenda.
Tuangushe moja zaidi.
Tuangushe moja. Nitakuchagulia nzuri tukimaliza. Dipping ina umuhimu sana katika kucontrol external disease. External disease manake external parasite. Kwa mfano ticks. Wengi wanakaa kwenye masikio. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya dipping, anaingia mnyama mzima. Ndio maana nilikwambia ule muda hatutaki sana ile ya pampu, kwa sababu ya pampu kuna sehemu haifiki. Anapoingia mnyama anaingia mnyama mzima mzima, kuanzia miguu, mwili wote mpaka masikio yote analoa. Masikio yanapoloa maana yake anapotoka pale hamna tick yote ambaye anaweza kuwa bado yuko wa mnyama. Maana yake of course atadondoka pale chini. Kwa hiyo dipping ya muhimu zaidi ni kucontrol external disease, external parasite. Wote parasite ambao wanakuwa kwa mnyama lazima watoke.
Sijui kama mnahisi kwamba pengine biashara kama hizi kuna uungwaji mkono kutoka upande wa serikali. Do you feel supported by the government?
Kwa kweli honestly, naomba niseme ukweli, hata wewe usingeweza kufika hapa bila rais ku encourage na kutusupport katika hii. Hii lote isingewezekana. Hakuna hata kimoja ambacho tungeweza kufanya. Kuanzia hii ranch unayoiona mpaka kiwandani ni support ya serikali nzima, na tunamshukuru sana Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ndo ana encourage sana haya mambo. Na sio tu ana encourage, umetupa support kubwa sana kuanzia kupata ranch, kupata kiwanda, hizo license zote sio kazi rahisi. Kwa kifupi, na sio tu yeye, serikali nzima tunaishukuru sana, lakini tunamshukuru pia sana zaidi na tuna encourage watu wengine waendelee kufanya, kufanya, kufanya.
We've started as a small meat exporter over the past couple of maybe about 4 years. And we were exporting from Kenya and Tanzania for a while. And as a small exporter, we experienced a lot of challenges in downstream logistics and upstream logistics, meaning logistics from when we are sourcing the animals to bring them to the abattoirs, the services we were receiving from the abattoirs within the region, and also the logistics of transportation out, meaning getting them to the ports, making bookings, clearing and forwarding, getting airline spaces, and the like. And then we thought there was a gap there for us to fill. One, I'll give an example. If a Kenyan importer wants to export meat from whether Tanzania or Kenya, but the animal source is, say, Tanzania, they have to travel across Tanzanian region, and Tanzania is a huge country, from south to east to west, collect animals, transport them to the abattoir, find a way of aggregating and keeping them, get a booking at the abattoir, slaughter, and then transport out. The challenges were, it's very, very difficult to get your animals all in one place. You need a couple of days to aggregate them. Where do you keep them? We could not get a facility or a ready facility that would assist us, which is why we have Union Meat Ranches, which has several facilities across Tanzania, from the south to the east to west and the north. And these facilities, we offer them on a commercial basis to any exporter, whether Tanzanian or Kenyan.
Je, wajua mnamo mwaka 2020 Afrika Kusini iliorodheshwa kama nchi inayoongoza katika uzalishaji wa nyama ya ng'ombe barani Afrika? Mwaka huo Afrika Kusini ilizalisha zaidi ya tani milioni 1. Tanzania ilifuata kwa kuzalisha tani 487,000 huku Chad ikifunga nafasi ya tatu kwa tani 473,000. Pia wajua kwamba Ethiopia na Tanzania ndiyo mataifa yanayoongoza kwa idadi kubwa ya mifugo barani Afrika mtawalia. Tanzania inakadiriwa kuwa na zaidi ya ng'ombe milioni 34 wa nyama, mbuzi milioni 25, kondoo milioni 8.9, nguruwe milioni 3.3 na kuku milioni 87.7. Sasa umejua.
Mtazamaji, basi kufikia hapo nadhani kwamba umepata picha kamili ya jinsi mambo yalivyo Union Meat Group wanavyofanya hapa. Bila shaka Katika ufugaji huu wa ng'ombe kutoka kwa wakulima mbalimbali na mwishowe kuishia kichinjioni. Hawa wiki ijayo itakuwa kichinjioni wakiwa ni nyama kuelekea ughaibuni. Watasafiri kwenda kule, lakini si kama mifugo bali kama nyama. Niruhusu niseme kwamba huo ndio mwisho wa makala yetu ya Kilimo Almasi angalau kwa siku ya leo. Nikukumbusha kwamba wiki ijayo katika sehemu ya pili ya makala haya nitakuwa nakuletea taarifa kamili kutoka kichinjioni kwenyewe, jinsi ambavyo wanatekeleza shughuli ya kuchinja. Chinjio kikubwa zaidi tena cha kipekee chenye kujawa na teknolojia maeneo haya ya Tanzania, na vilevile kinaongoza kama si nambari ya pili hivi ni ya tatu katika Afrika Mashariki nzima, mtazamaji. Hivyo basi wiki ijayo siku ya Jumatano ungana nami nitakuwa na kufahamisha kwa kina zaidi wanavyofanya maeneo hayo. Mimi naitwa Nicholas Wambua, zidi kutazama NTV.